Sasa swali lako.
Ya, niko na swali. Unakutaka muliteuaka siku ya maombi kama gisi ulitangulia kusema mwana mtu kama nakuwa mbele ya Mungu apashi kwenda iko uchafu. So unakutaka mlichaguaka ile siku ya kusema ndio siku ya kwenda kumuomba Mungu. Sasa na hata uliza eski kama ile siku inafika inajikuta mie naingia msiku zangu, eske niko autorisé kweli kwa kusema niende kumaombi, ama nikiona hiyo siku inafika mi nakaa chini tu na naikala na sitaomba? Yes, ndio swali yangu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maanake yeye anasema kama yeye anapata damu na wataomba, si ndio?
Ndiyo.
Tunaombaka nani siku ya kwanza asubuhi, siku ya kwanza damu
Na hiyo kusema utaomba na uko mdamu bilikuwaka vivyo wote Yesu alimalizaka.
Fanya ikali ipasuka.
Uwe uko mdamu omba. Si yeye aliumba alileteaka nyumba damu.
Amina. Haleluya.
Damu aizu yake ilikuwaka. Tunaona wakati mila ya kibapagani njua ilikuwaka usisogelee, usisonge, hautala kwanza kubapagani hiyo na kulala mnyumba mume wako ungelala. Pako natoka naenda lala pembeni, vile vyote vishaisha.
Yesu alimaliza msalaba.
Unaingia mafungo na unaoga, unamaliza kuoga jipake mafuta yako ya kunuka, taa ya kupiga maombi. Yote Yesu alishamaliza msalabani.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yote Yesu alishamaliza msalabani. Unakutana kama mtu anakuambia mimi niliingia mdamu ndio maana sikufunzwa au kufunzwa. Damu ni kitu kinaruhusiwa na mbingu. Yesu ashakamaliza vile vyote kwa msalaba. Wewe omba tu kama utaomba. Sawa. Huko mwingine ana swali lingine
Mimi ndio swali ya wanaume.
ya wanaume. Sawa.
Ya ingine swali ni hii. Ulisema, nilisikia unafundisha mwanamke akikuwa atikisikaki ukitanda ndio mwanaume anatokaka nje. Ikikuwa sasa unatikisikaka ukitanda, unafanza mapenzi enyewe wewe unajua, eh? Unamheshimu mume wako na anatoka nje, ile inakuwa ni nini?
Oh. Mimi siyasema kama ukiona tikisika hata toka nje. Mimi niliwaambia tu mtu anafanya kitendo cha ndoa kama maiti. Hiyo tu.
Unabuje buje.
Unavuja kidogo tu unatikisika kidogo. Ndio hiyo. Hata yeye mwanaume wa nje mamku anatokaka tu. Lakini nikawaambia msiache ndoa tu mwanaume anatoka nje. Na nikasema tena mimi naona mshangao. Kwa nini walisema utamwacha mwanamke kwa sababu alizini? Kwa sababu hawakusema utamwacha mwanaume kwa sababu alizini. Siniwaambie hilo jambo. Nikasema kwa sababu Mungu Yesu hakuhakikisha. Alisema kama watu waishi kwenye msamaha. Mtu akikosea mwenzake ahurumie. Na ndio maana wengine kana pia wanaenda olewa, hawana ubikira, lakini juu ya msamaha wanasameheana hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.